Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hapa ni Hatua TV, sehemu yako sahihi na murwa kabisa kupata habari hizo na matukio tofauti tofauti. Kuna usemi unaosema kama unamchukia mtu ambaye unajua huwezi kuzuia riziki yake, ni sawa na kutwanga maji kwenye kinu. Hii ishu imejidhihirisha kabisa kwa wale wote ambao wanajidanganya kama unaweza ukahisi unaweza ukazuia neema ya Harmonize, basi kwa sasa kibarua kinaweza ikawa kizito sana kwa upande wako. Harmonize amezidi kumake headline na kuna watu wanasema kwa nini tunamzungumzia sana. Of course ni wakati wake kwa sasa, hatuna budi kwa sababu anazidi kufanya mambo makubwa na mapya kila siku. Tunajua alikuwa nchini Kenya ambako alikuwa na show ya Afrovasha ambayo ilikuwa ni tamasha kubwa sana. Of course aliperform vizuri na mapokeleo makubwa. Sasa akiwa huko huko Kenya akakutana na kundi lingine kubwa kabisa duniani la muziki ambao makazi yao makuu yako Uingereza. Sasa hii ameonekana nao studio na kufanya ngoma ya pamoja ambayo kwa namna moja ama nyingine tutarajie dude jipya kutoka kwa Harmonize. Sasa hii inakuja kutudhihirisha kwamba bado nyota ya Harmonize inazidi kung'aa na anazidi kutanua masafa zaidi. Tumeona akifanya show tofauti tofauti nchini Marekani, tumeona akifanya show tofauti tofauti nchini barani Afrika. Sasa nadhani safari hii ni kuelekea Ulaya. Kundi hilo ni kundi kubwa sana duniani, kama ulikuwa ulijui, linaitwa NSG ambayo kirefu chake ni Never Stop Growing, ambayo inaundwa na vijana sita ambao asili yao ni Afrika, lakini wao wanafanya shughuli zao huko ughaibuni. Kuna vijana watatu kutoka Nigeria na wasanii wengine watatu ambao wanatoka nchi nyingine ya Afrika hapa hapa Ghana. So utakuja kugundua kwamba ni kundi ambalo linahusisha vijana sita wakubwa na saizi wapo katika tour yao ya Afrika, wanazunguka mitaa, I mean nchi tofauti tofauti za Afrika kwa ajili ya kutumbuiza na kujitanua zaidi. Kiukubwa ni kundi kubwa kwa Uingereza ambalo linafanya vizuri na linatambulika. Mara nyingi kila wakienda kwenye show huwa tiketi zinaisha kabla ya siku ya show, yani kabla ya tarehe ya show maarufu kama sold out, yani lazima wajaze. So kama ni ukumbi, kama ni arena, huwa wanajaza kwa kiwango kikubwa sana. Na hata hivi walikuwa Nairobi wiki hii ambako wametumbuiza hiyo juzi na kuonekana kujaza kabisa ukumbi ambao ndio waliotakiwa kufanya show. Sasa bahati njema ama habari njema kabisa ni kwamba mara baada ya show wakaonekana wakiwa pamoja na Harmonize studio na wakihave fun vibaya mno. Nimeonyesha dhahiri kwamba kila mmoja alikuwa na furaha ya kumuona mwenzie. Hii inaleta picha nzuri sana kwa Konde Gang, Konde Music Worldwide, kwa sababu inawapa nguvu ya kutanuka zaidi, lakini kwenda mbali kupita kawaida. Ikumbukwe tu kwamba miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa busy sana mwishoni mwa mwaka wa 2021 ni Harmonize, kwa sababu tangu amefanya tour yake ya Marekani alivyoshuka Bongo hajapata muda wa kupoa kabisa. Amekuwa ni mtu ambaye anazulula huku na kule kwa sababu ama kwa ajili ya show. Na mara baada ya kutua tu kutoka US alifanya show kadhaa hapa nyumbani ambazo zingine zilimpa heshima kubwa sana mpaka kutumbuiza ama kufanya show ambayo mkuu wa nchi akarecognize. So ni hatua kubwa sana, lakini haikuishia hapo. Kundi lake ama record label yake ilikuwa recognized katika show mbili tofauti kubwa ambazo zilifanyika nchini Tanzania peke yake, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine ni heshima kubwa sana kwamba unaona record label ambayo wasanii wake wote wanakuwa katika majukwaa mawili tofauti katika siku moja, jambo ambalo ni hatua kubwa sana. So haikuishia hapo, bado pia tena ndo hivyo Afrovasha huko Naivasha ambako show ilikuwa kubwa na ilifana sana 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 sana. Lakini speaking of Harmonize ni kitu ambacho kwa sasa tunasema ni neema tu ya Mungu imemfungukia, kwa sababu Tangu ameanza kuwa mwenyewe ni kama milango imekuwa ikifunguka sana. Watu wanasema ni mtu mwenye kuongea au ana sifa sana, lakini huenda hizo sifa ndo zinamsaidia kufanya branding. Anajibrandi kupita kawaida na anazidi kuongeza watu kila uchao. Wale mashabiki ambao walikuwa wanamshabikia tangu enzi hizo wanazidi kumshabikia na wanazidi kuongezeka wengine wapya. Lakini pia ameonyesha moyo wa kujali na kusapoti wengine. Kwa mfano, Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakiwachukua sana wasanii wa kongwe ambao kwa namna moja ama nyingine inakuwa kama wamesahaulika hivi kwenye game ya Bongo. Anawarudisha, anafanya nao remix, anafanya nao ngoma ili angalau kuwarudisha kwenye mainstream. Miongoni mwa wasanii hao ambao wamejaribu kufanya nao Harmonize, ikiwemo Q Chillah, mzee wa sauti fulani matata ya dhahabu kabisa. Amefanya naye ngoma kadhaa na kurudi naye kwenye game, japo sijui kinaendelea nini saizi, design kama hawako poa tena sana. Lakini pia amewahi kufanya na mkongwe Dully Sykes Prince, Mr. Misifa himself, na wameenda. Alitangaza pia kufanya na 20% ambaye naye alisema yeye hajapata taarifa rasmi, lakini pia amefanya na MB Dogg. Tunajua kabisa mfalme naye wa Bongo Flava huyu mzee wa Ratifa, lakini bado pia ameendelea kusupport a new generation. Kwa mfano kuna ngoma ambayo imefanyika imetoka jana tu hapa, Mabantu remix ile ya Utamu ambayo inaenda viral sana, imetolewa audio na video siku moja muda huo huo, yani imetolewa asubuhi audio, jioni video ikawa out, kitu ambacho wengi wamekiunga mkono sana. Wasanii kibao wamesupport hii idea ama nguvu aliyoiweka Harmonize. Na kizuri zaidi ni kwamba hajawaachia Mabantu peke yao kupromo ama kupost, na yeye amepost kuanzia audio mpaka video, kitu ambacho kimetoa hamasa sana. Na wakati anaposti video ya ngoma hiyo aliandika maneno fulani ambayo kwa namna moja ama nyingine ameonyesha nguvu sana, kwamba anasema Mabantu kwanza wao hawakujua kama Harmonize angeshiriki katika hiyo remix, wala hata yeye mwenyewe Harmonize hakufikiria kama angejua hiyo ngoma. Anasema alikuwa kwenye gari ameweka playlist ya nyimbo za kibongo anazisikiliza, akavutiwa zaidi na hiyo ngoma ya Mabantu ambayo inaitwa Utamu. Akiwa anaendelea kuisikiliza, manager wake Chopa akasema hii ngoma mbona kali sana na mimi mwenyewe nimeielewa na unaweza kupita humu. Akasema sijui. Haya, siku iliyofuata akashtukia ama akawa surprised, analetewa Mabantu studio kwamba hapite humu, na akapewa heshima ya kuandika verse ambayo ndio imepewa verse ya kwanza. Anasema nikachora, naamini hiki nilichokiandika basi kitawapa furaha na burudani mashabiki wangu na wa Mabantu pia. Dunia naomba wapokeeni hawa vijana, hawa ndio wafalme wa mtaa kwa sasa, yani Street Kings Mabantu. So naomba ulimwengu wapokee na uende nao sambamba. Hiki kitu kimewatia nguvu na kimesapotiwa na wasanii wengi sana, kwamba ni kwa namna gani anapeleka muziki wetu nje zaidi na kuomba dunia ipokee basi hata hivi vipaji vipya, tuache na yele tu kuwajua kina Harmonize kina nani na ishuka hizo hapo. Shout out to Harmonize, subscribe chini hapo, lakini pia usisahau kuturn on notification, kushare na ndugu jamaa na marafiki, si dhambi, ni jambo jema pia. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa Hatua TV, with you everywhere.